Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wanawake kote nchini kutambua kuwa njia pekee ya kumaliza changamoto ya mitaji kwenye shughuli zao za ujasiriamali ni kujiunga kwenye vikundi vinavyotambulika hasa kwenye majukwaa ya wanawake Tanzania ambayo hivi sasa yamesambaa nchi nzima. Aidha, makamu wa rais amesema changamoto ya soko la bidhaa zinazozalishwa nchini itakoma pale tu Watanzania watakapojenga utamaduni wa kupenda kununua na kutumia zaidi bidhaa zinazotengenezwa hapa nchini. Faraja Kiongole anaripoti.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameyasema hayo muda mfupi kabla ya kuzindua jukwaa la wanawake mkoa wa Dar es Salaam ambalo litakuwa jukwaa la 23 baada ya mikoa mingine 22 kuwa tayari imeshaunda majukwaa hayo tangu lizinduliwe rasmi kitaifa Juni mwaka jana. Makamu wa Rais ameipongeza benki ya CRDB kwa kuwa mfadhili pekee wa uzinduzi wa jukwaa hilo la wanawake mkoa wa Dar es Salaam na amewapongeza kwa kuanzisha bidhaa mpya ya simu account ambayo itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza migogoro kwenye utunzaji wa fedha za vikundi na kuwawezesha wanawake wengi kufikiwa na huduma za kibenki.
Majukwaa haya ni nguvu yetu na ni sauti yetu wanawake. Mabenki na taasisi za fedha pamoja na taasisi zinazotoa huduma nyingine, wakituona tunajikusanya kwa wingi namna hii, watakuja sasa wao kugonga milango yetu na sio sisi kuendelea kuwagongea milango. Tunaomba mikopo, tunaomba hiki, tunaomba hiki.
Baba Kimei mwenyewe umeshasema mikopo ipo, na hawa tunataka tuwawezeshe katika hayo makundi. Sina shaka tutakapoanza tutakwenda na nyinyi pia wataalamu wa benki ili tuweze kuwawezesha, kwa sababu hawawezi kuendelea kama hakuna pesa.
Simu akaunti inampa mteja uwezo wa kujisajili na kufungua akaunti kupitia simu yake ya mkononi kama nilivyosema. Kwa hiyo unafanya self registration mahali popote, hata ukiwa kwenye ndege unafanya registration kupitia mtandao wetu. Kifupi, mfumo wa simu account unafanya kazi kama inavyofanya mifumo ya huduma za kifedha kupitia mitandao ya simu.
Mheshimiwa, kuna msemo unasema ukimwezesha mwanamke umewezesha familia, ukimwezesha mwanamke umewezesha taifa. Ni kweli?
Wakati huo huo, makamu wa rais ameitaka mikoa yote ambayo bado haijaunda majukwaa ya wanawake kufanya hivyo mara moja, kwani kupitia majukwaa hayo ndiyo njia sahihi na rahisi ya viongozi kuweza kujua changamoto mbalimbali zinazowakabili wanawake wajasiriamali na hivyo kutatua kwa haraka na kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika safari ya kuelekea Tanzania ya viwanda. Mimi ni Faraja Kiongole, Dar es Salaam.